Huyu dada wanaume wanamkataa kutokana na muonekano wake. Huyu dada ana muonekano wa kiume na huyu dada mambo yake ni ya kiume kinoma. Yaani huyu dada anatengeneza kila kitu, yaani huyu dada anarekebisha mpaka magari mse. Na jina lake huyu dada anaitwa Hosana. Wanaume wanamkataa kinoma Hosana kwa jinsi anavyoonekana, wanamchukulia poa kutokana na muonekano wake, lakini hawajui kumbe huyu dada ana pesa mbaya mbovu. Huyu dada ni tajiri kinoma. Sasa Hosana akaja kumpenda huyu jamaa superstar. Oya, kilichomkuta huyu dada Hosana sio mchezo. Mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti unakumbuka ulishawahi kuibiwa nini? Na hicho kitu uliibiwa kizembe kinoma, uliibiwa kiboya kinoma, lakini ukakaa kimya ili usichekwe. Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na hili zigo la filamu linaitwa Love Pursuit. Basi filamu inaanza pana huyu dada. Huyu dada anatengeneza generator na jina lake anaitwa Hosana. Mpenzi wake anakuja, anamwona Hosana anarekebisha generator, halafu Hosana ana muonekano wa kiume kinoma. Basi huyu msela akamwambia Hosana waachane kwa sababu hawezi kuwa na bibie ambaye yuko hivi. Na basi baadaye Hosana anakaa kwenye huu mjengo, na hapa yupo na rafiki yake, na huyu rafiki yake anaitwa Viki. Basi Viki akawa anamshauri Hosana. Hosana anaachwa kutokana na muonekano wake. Hosana ni mzuri kinoma, Hosana ana shepu kinoma, lakini Hosana anajiweka muonekano wa kiume, na ndio maana wanaume wanamwacha na wengine hawamtaki. Basi Viki anamshauri Hosana, lakini siku ambayo inafuata Hosana anapenda kinoma mambo ya kiume. Bibie Hosana amekuja kwa hawa masela. Hosana ananyanyua chuma na Hosana huwezi kuamini anapiga tisi na masela, na rafiki yake Viki anakuja kumtoa aachane na haya mambo, lakini Hosana hasikii. Basi masela wake na Hosana wakaleta utata kinoma, lakini baadaye Hosana anaondoka na Viki anarejeshwa mjengoni. Viki anamchana Hosana kama anahitaji kufanya mazoezi ni bora aende gym, asiende kwa wale masela kule mtani. Hosana anamsikiliza, lakini Hosana ana muonekano wa kiume kinoma. Basi Viki anaendelea kumshauri mwenzie abadilishe muonekano. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi siku ambayo inafuata hapa mtani pana huyu jamaa, gari yake imeharibika, na huyu jamaa anampigia simu fundi, jina lake anaitwa Brian. Huyu jamaa ni superstar na kazi yake ni kuigiza, lakini mara ghafla akaibiwa simu na huyu jamaa anashangaa. Basi huyu dada Hosana ameona, ikabidi amkimbize huyu kibaka, na baadaye Hosana anamrejesha simu Brian, na Brian anashukuru kinoma, lakini kumbuka Hosana ni fundi, na basi baadaye akamrekebisha gari Brian. Lakini Brian ni jamaa mmoja maarufu kinoma. Hosana anamjua kwa sababu alikuwa anamtazama kwenye TV. Brian ni mwigizaji. Basi Hosana anarejea kwa Viki, anamwambia Viki, nimeshapata mpenzi na huyu mpenzi ni superstar anaitwa Brian, nimemrekebishia gari yake. Basi huyu dada Hosana anafurahia kinoma, anajidai kinoma, lakini Viki akamwambia ukweli, huwezi kusema Brian ni mpenzi wako kwa kumrekebishia gari tu. Lakini Hosana anachoamini ye lazima ampate Brian huyu superstar, lakini dada alimwambia hapana, kwa huo mwonekano hauwezi kumpata. Basi upande wa pili kwa Brian anaishi kwenye mjengo wa kifahari kinoma na gari ya kifahari. Basi siku ambayo inafuata Hosana anapiga tisi na anamwona Brian anatoka kwenye huu mjengo. Basi Hosana akamshangaa Brian kwa sababu anampenda kinoma, na basi bibi Hosana kwa sababu anamkubali kinoma Brian, ameshajua ni wapi anaishi na ni lazima ampate. Basi bibi akafunga safari akaja mjengoni kwa Brian, na anakuja hapa mjengoni anaomba kazi ya udereva. Kumbe Hosana anamkubali kinoma Brian. Basi kweli bibi Hosana akapata kazi ya kumwendesha Brian, na Hosana anafurahia kinoma, anashukuru. Basi akarejea nyumbani kwa rafiki yake Viki, na Hosana ana furaha Kinoma. Basi siku ambayo inafuata Hosana anakuja kwa Brian na anaanza kazi, lakini Hosana ana muonekano wa kiume kinoma, lakini Hosana anamkubali kinoma Brian na ndio vile anashindwa kumwambia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, anaendelea kufanya kazi. Hii leo kumbe Brian, hii gari ilikuwa ni ya mkopo na hii gari inakuja kubebwa msee. Kumbe hii renji ilikuwa ni ya mkopo na Brian alikuwa hajamalizia kulipa pesa. Basi leo gari inabebwa na huyu jamaa ni superstar kinoma, sasa hivi hana gari. Halafu baadaye jioni Brian ataenda kubeba tuzo na kila akipiga simu kwa zima gari anakosa. Brian anawaza kinoma, na huyu dada Hosana alikuwa dereva wake ili hii yote ampate Brian. Sasa Hosana anawaza kinoma, atafanya nini aendelee kwa jirani na Brian? Atafanya nini aendelee kwa dereva wa Brian? Kwa sababu Hosana anamkubali kinoma Brian. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Hosana anavyomkubali Brian, Hosana leo kaenda kubeba gari kamletea Brian, na ni bonge la gari msee. Brian anafurahia kinoma, na yote hiyo Hosana anafanya ili aendelee kwa dereva wa Brian kwa sababu Hosana anampenda Brian kinoma. Na basi Brian baada ya kuletewa gari akamwambia Hosana, leo siku nitakavotoka tudeti, nenda kajiandae. Basi kweli Hosana anarudi nyumbani anajiandaa, lakini Hosana anavaa nguo za kiume, anavaa suti na baadaye anakuja kwa Brian. Lakini Brian hajamkubali Hosana anavyoonekana, na Brian akadeti na ipisi nyingine imenyoka kinoma. Halafu Hosana anaona na anaumia kinoma, na Hosana ndio anawaendesha, na hii gari ni ya Hosana, na Hosana anaumia kinoma. Basi bibi Hosana akapiga moyo konde akamwendesha Brian, na baadaye Brian anarejea nyumbani, lakini Hosana anamsaidia. Brian akiwa amelewa kinoma, Hosana anamsaidia, anampeleka mpaka chumbani, na baadaye Hosana analala sebreni mpaka kuna pambazuka. Basi siku ya pili Brian anakuja, anamwona Hosana amelala hapa, na ndio anaona kudadadeki huyu demu ana bonge la kota. Basi Brian ikabidi ampe chai Hosana, na baadaye Hosana anarejea nyumbani amekaa kinyonge kinoma. Brian anamchukulia poa Hosana. Hosana akiwa nyumbani na Viki amekaa kinyonge kinoma kwa sababu anampenda kinoma Brian, na Brian anamchukulia poa Hosana. Basi Viki anarudi anamkuta Hosana amekaa kinyonge kinoma, amepoa, anaumia, anampenda Brian lakini Brian hampendi Hosana. Basi siku ambayo inafuata Hosana anakuja kwa Brian, anamwona Brian anagombana na huyu dada, na huyu dada anamchapa kibao Brian. Halafu baadaye wanasameana mahaba kama yote msee. Basi bibia Hosana anaumia kinoma kwa sababu Hosana anampenda Brian. Basi Hosana anarudi kwa Viki amekaa kinyonge kinoma, na Viki anamtania Hosana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Hosana anaendelea kuja hapa nyumbani kwa Brian kama dereva, na leo mara ghafla Hosana anakutana na huyu jamaa, na huyu jamaa ni wa kitajiri kinoma, rafiki yake na Brian. Basi Hosana akazungumza na huyu jamaa. Basi bibia Hosana anaendelea kuja mjengoni kwa Brian kama dereva, lakini Hosana ana muonekano wa kiume, na ndio maana Brian anamchukulia poa Hosana kwa jinsi anavyojiweka na anavyoonekana. Basi baadaye Hosana anafunga safari, anakuja huku mtani kwa hawa masela. Hosana anakuja huku ananyanyua vyuma kinoma, Hosana anapiga tizi kinoma. Na hii leo kuna huyu jamaa anakuja huku mtani, na huyu jamaa ni mtoto wa tajiri, na walikutana kule kwa Brian. Huyu jamaa naye anakuja na gari na anakuja kwa hawa masela, ananyanyua chuma, anapiga tisi. Sasa baadaye anaondoka, anataka kumpa lifti Hosana, lakini Hosana anagoma lifti ya huyu jamaa, na baadaye Hosana anaondoka zake. Basi baadaye bibi Hosana anaendelea kufanya kazi ya kumwendesha Brian, na hii leo Brian amerudi na huyu demu amelewa kinoma, anatapikiana, lakini Hosana anamsaidia Brian na kumsaidia huyu dada. Hosana anajitoa kinoma, anawaingiza mjengoni. Basi siku ya pili Hosana akiwa ndani anamsikia huyu mwigizaji Brian anazungumza na simu, na Brian anadaiwa. Sasa Brian akawa anapiga simu kuazima pesa na Hosana anasikia. Basi Hosana anakuja kwa Brian na anamwambia hiyo pesa anaweza kumpa. Hosana anampenda kinoma Brian mpaka yuko tayari kumpa hadi pesa, na leo Hosana akampa pesa Brian. Na basi Hosana anakuja kumwambia rafiki yake Viki amempa pesa Brian. Rafiki Yake Viki anamshangaa kinoma Hosana. Hosana anampaje pesa Brian kama mtoto mdogo? Basi siku zinavyozidi kusonga, Hosana anamjali kinoma Brian. Na leo Brian akamwambia Hosana embu akajiweke mwonekano wa kike na Hosana atapendeza. Basi baadaye Hosana anamwendesha Brian kwenye gari yake na Brian yuko na demu mzee. Na mbaya zaidi huyu demu ni rafiki yake na Hosana, na huyu dada anaitwa Viki, wanakaa wote na Hosana. Hii leo Viki yupo na Brian. Da, Hosana anaumia kinoma. Baadaye anarudi nyumbani anaumia kinoma, anamlaumu kinoma Viki kwa nini katengeneza ukaribu na Brian, lakini Viki anasema Brian kanitaka mwenyewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Viki anaendelea kutengeneza ukaribu, anaendelea kutengeneza mahaba na Brian, na Hosana anaona anaumia kinoma. Rafiki yake wa karibu Viki ndio kambeba Brian, wakati Hosana anampenda kinoma Brian. Basi Hosana ikabidi akubali kubadilika na anafunga safari, anakuja saluni. Hosana anabadilisha muonekano. Hosana sasa hivi anasuka mzee, na Hosana sasa hivi anakuwa anapendeza kinoma. Hosana sasa hivi anavaa nguo za kike. Lakini pana huyu jamaa mtoto wa tajiri anakuja kwa Hosana, anaomba kampani, lakini Hosana anagoma kwa sababu Hosana anampenda Brian. Basi siku ambayo inafuata Hosana anafunga safari, anakuja kwa Brian kwa mara ya kwanza akiwa na muonekano wa kike, na Hosana amependeza kinoma. Na Brian baada ya kumwona Hosana anamtamani kinoma, na basi Hosana akamwandalia kinywaji Brian. Basi siku ambayo inafuata Hosana sasa hivi anavaa nguo za kike na Brian anamtamani kinoma. Basi leo Brian akamwambia Hosana amependa muonekano wake mpya, sasa hivi Hosana anapendeza kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huyu mtoto wa tajiri akaendelea kumfuata Hosana, anampenda kinoma, lakini Hosana anamkataa huyu mtoto wa tajiri kwa sababu anamtaka Brian. Basi kweli siku ambayo inafuata Brian akamwambia Hosana anampenda, na Hosana akamwambia Brian alikuwa akimpenda Brian tangu kitambo. Basi hao wawili wakaanza kupiga stori kwa pamoja, lakini mara ghafla anakuja huyu dada, na huyu dada anadai ya kwamba ni mke wake na Brian, na huyu dada ndiye ambaye anamlipia kila kitu huyu muigizaji Brian. Basi huyu dada akampiga kibao Hosana, na baadaye Hosana ikabidi aondoke, anarejea nyumbani. Lakini akiwa nyumbani ana furaha kinoma kwa sababu leo Brian amemwambia anampenda Hosana. Basi Hosana anafurahia kinoma hapa nyumbani. Basi siku ambayo inafuata Hosana anakuja kwa Brian, lakini Brian amelewa kinoma, na baadaye Brian kama anataka kumnyandua huyu bibia Hosana, kumbe Brian hii yote anataka kumla huyu dada Hosana, na Brian anamtamani tu huyu dada Hosana wala hampendi, na alijifanya kama amelewa, kumbe muongo. Na huyu dada Hosana amegundua kumbe Brian hampendi, Brian anataka tu kumpiga miti huyu dada Hosana. Basi Hosana alikasirika kinoma na baadaye anaondoka. Na baada ya kuondoka, kuna huyu mtoto wa tajiri anamfuata kinoma Hosana, anampenda. Basi leo Hosana ikabidi azungumze na huyu mtoto wa tajiri, na huyu mtoto wa tajiri akampa zawadi Hosana, na Hosana akabeba. Lakini Hosana anarejea nyumbani akiwa na maumivu kinoma. Amejua Brian hampendi Hosana, kumbe Brian alikuwa anamtamani tu Hosana. Basi siku ambayo inafuata Hosana anakuja tena kwa Brian, na Brian anamuomba msamaha Hosana kwamba ile jana alikuwa amelewa na ndio maana alimfanyia vile. Basi kweli huyu dada Hosana akaendelea kutengeneza ukaribu na Brian. Lakini hii leo Hosana anatoka kwa Brian, mara ghafla anakuja huyu mama, na huyu mama anamwambia Hosana arudishe kila kitu ambacho anadaiwa, kuanzia gari na kila kitu. Na huyu mama amekuja na polisi. Da, kumbe Hosana haya magari na vitu vyote alikopa pesa ili mwisho wa siku awe na Brian. Na leo huyu mama amekuja kudai vitu vyake, na Hosana anakamatwa, halafu Brian hamsaidie Hosana. Basi siku zinasonga mbele, baadaye Hosana ametoka polisi na yuko hapa nyumbani. Mara ghafla anakuja huyu jamaa mtoto wa tajiri, na huyu mtoto wa tajiri anakuja kumpa pole Hosana. Na basi huyu mtoto wa tajiri akaomba kutoka na Hosana. Huyu mtoto wa tajiri anampenda kinoma Hosana. Basi hao wawili wakatoka wanatembea, na Hosana akawa anaeleza alikuwa anavaa nguo za kiume kwa sababu ametokea kwenye familia maskini kinoma, na Hosana alikuwa na kaka zake wanne, na Hosana amekuwa akiwa anavaa nguo za kaka zake, na ndio maana baadaye akazoea kuvaa nguo za kiume, na alikuwa anaona kaka zake wanavyorekebisha vitu, Na ndio maana Hosana akawa na mambo ya kiume. Lakini huyu mtoto wa tajiri akamwambia Hosana anamjua na alikuwa anampenda tangu zamani alivyokuwa na muonekano wa kiume, na huyu mtoto wa tajiri bado anampenda Hosana. Basi Hosana pamoja na huyu mtoto wa tajiri wakapendana, na basi maandishi yakapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia changia topic ya leo. Eti ulishawahi kutapeliwa? Ulishawahi kuibiwa kitu gani? Lakini ukikumbuka uliibiwa kizembe kinoma na ukaamua kukaa kimya ili usichekwe. Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here.